Kwa sasa hivi kwa mchezaji ambaye yuko Yanga ambaye mimi natamani angekuwepo Simba, kwa kweli kwa wakati huu tulikuwa tunamhitaji sana Mayele. Tunamhitaji sana mtu wa kufunga ya. Tunamhitaji sana mtu wa kufunga. Hakuna mchezaji mwingine yoyote pale Yanga ambao kwa kikosi cha Simba sasa hivi kusema kwamba tunahitaji huyu angekuwepo, huyu angekuwepo, huyu labda watano. Yaani mimi kwa maana ya Simba tunamhitaji mtu kama Mayele tu basi ndani ya Simba tunamaliza mchezo. Unaelewa? Zaidi ya huyo sioni, wote waliokuwepo hapo. Unaelewa, namba 6 tuna na wakina Mawinga tunao wazuri, unaelewa? Mtu kama hiyo tunao, lakini kiukweli yule Mayele anaifanya Yanga ionekane yani Baleke yupo, lakini ukimuongeza na mtu kama Mayele unapata kitu kikubwa sana. Baleke yupo, Baleke yupo na kwa muda aliyokuwepo sasa hivi alivyokuja, amekuja nusu msimu na vitu alivyovionyesha Baleke kwa kweli ametuonyesha kitu ambacho ametusurprise. Lakini bado tunamtamani Mayele kwa sababu tunaona ni mtu yuko quick sana, yani Mayele yani akigeuka akifanya hivi, yani mimi namwangaliaga Mayele, yani kwa kweli Mayele nikimwangaliaga na feel kabisa kumuona Meddie Kagere yule wa moto, yani naona dai bwana kwa kweli ukiwa na mfungaji mzuri, yani kwa kweli, yani pale unaposema hapa hawezi kufunga na kufunga. Pale ukisema hapa atatoa pasi anakufunga. Pale ukisema yani kwa kweli unahitaji, na mchezaji akishazoea kufunga sometimes anakuwa kama na kismart fulani na bahati hivi. Unaelewa, akipata hata kigusa tu utasikia goli. Ah, unajifikiria huyu jamaa kafunga fungaje? Ndio maana muda mwingine anapewa hadi shutuma, anafunga magoli ya kuhonga, anafunga magoli. Kwa sababu wewe umeshakuwa na kismart yani, ushakuwa hivyo. Unaelewa? Yani kama sawa sana mtu anayetafuta hela ushakuwa tajiri. Wewe hata ukigusa kitu tu hivi mwanangu zinakuja zenyewe tu. Zinakuja tu. Kwenye hela tia hela na mzigo huo. Kwenye hela tia hela mzigo huo. Unaelewa? Kwa hiyo usiseme jamaa sio anatumia dawa, anatumia hamna, Mwenyezi Mungu tu amesha kubless na nyota yako ndio imeshang'aa, kismart unao, basi ndio hivyo. Kwa hiyo Mayele kwa kweli, kwa mimi Nyami Simba natamani yani kama msimu unaokuja wa kuanza kwenye ligi, natamani kiukweli tusajiliwe, tuletewe mtu kama Mayele ambaye sisi wana Simba atatufurahisha. Tunaye pale Baleke, Baleke atakwepo. Unaelewa, tuna Moses Phiri naye sio mbaya, ni mzuri, unaelewa, lakini tunahitaji mtu kama yeye wa kuwa gentleman, wa kugeuka na mipira, wa kufanya kile kitu ambacho cha jitihada ya timu kama tulivyokuwa na Meddie Kagere. Simba ilichemka, Simba ilikuwa ya moto kipindi Meddie Kagere yuko wa moto. Toka Meddie Kagere aanze kufifia Simba hamna kitu. Unaelewa? Tulikuwa tuna mtu kama pale, tulikuwa na mtu kama nani Meddie Kagere, kuna John Bocco, wote wako wa moto. Unaelewa? Chris Mshimba Mugalu, unaelewa, wote hao. Unaelewa? Kwa hiyo kiongozi wao alikuwa Kagere, lakini wanaofuatia wote walikuwa wanafunga. Unaelewa? Na ndio maana hata msimu ambao Kagere aliumba yumba, ukimwangalia John Bocco na Mugalu wakashindana pale kwenye magoli. Unaona? Lakini tunahitaji kuwa na watu wa design hiyo kwa sababu ukiwa na mfungaji kwa kweli unafurahi. Angalia timu zenye wafungaji hata Ulaya. Mwangalia Haaland pale Manchester City. Unaelewa? Guardiola anajua kabisa nina mtu. Unaelewa? Yani timu ambazo zina watu pase wa kufunga. Yani mwenyewe unafurahi, yani una enjoy. Unaelewa? Kwa hiyo Simba sio kwamba tumekosa. Yani kwa kweli tulikosa. Lakini baada ya kuja Baleke kama katuamsha hivi, mimi nipo. Unaelewa? Kwa hiyo tunahitaji tumpe matumaini, tumuongezee watu. Kwa kweli tunahitaji tusajili Simba, tunahitaji tusajili sana ili sasa kumfunika huyu mwenzetu na kutengeneza muunganiko wa timu mzuri. Lakini usajili wetu tunaoenda kusajili, jamani, ni waombe mashabiki wenzangu wa Simba na wanachama wenzangu wa Simba kwenye mitandao, hakuna kuwazungumzia vibaya wachezaji wala viongozi wale benchi la ufundi. Kuwazungumzia vibaya ni hawa viongozi wetu. Kama ni kuna neno la shutuma, kama kuna nini, peleka kwa viongozi wetu wa juu hawa wanaounganisha hizi bodi mbili, wanaounganisha hii upande wa Simba na upande wa Mo Dewji. Hapa kati hapa peleka maneno pale, unaelewa? Lakini ukimshutumu wewe sawa dogo, sawa dogo ni mwajiliwa tu kaletwa, angekataa mzigo aliopewa. Yaani mimi Nyami Simba leo napiga ngenga hapa, alafu wanakuja BBC wanakuambia bwana Nyami Simba tumekuelewa, njoo hapa kuna kipindi chako tunakuanzishia, njoo hapa. Ndakataa kwenda BBC mimi? Hata kama sina uwezo si watanipika wao, watajua wenyewe. Lakini leo naenda BBC watu wanaanza kusema ah, mbona kaletwa mtu mimi sijaletwa, yani sijaja huku kusema kwamba mimi uwezo wangu labda nimewaonyesha uwezo tofauti. Mimi uwezo wangu ni huu Nyami Simba, au sio? Kwa hiyo hata unavyonileta ujue kabisa Nyami Simba uwezo wangu huu. Kama wewe ulinifikiria tofauti, mimi siko hivyo, niko hivi. Unaelewa? Natural mimi niko hivi. Kwa hiyo Baleke amekuja, labda watu walikuwa wanamchukulia ni mchezaji mzuri sana, lakini kaja ndani ya Simba hajafanya kitu. Okwa naye kaja, tulikuwa tunamuona mzuri lakini hajafanya kitu. Okra naye ndio hivyo anajitafuta. Unaona Moses Phiri majeraha ndo hayo yanamwandama. Unaelewa? Kidogo amekuja dirisha dogo hapa, nani huyu Tibazon Kizando, unaona kidogo anafanya vizuri kwenye timu. Lakini ukimwangalia sawa dogo, ukimwangalia yule dogo tuliomtoa Zanzibar, yani sometimes unafikiria hawa wachezaji wengine Mohamed Musa unafikiria kusema kwamba ni kweli hawana uwezo au ni kocha?
Mohamed Musa.
Mimi mpaka sasa hivi nikikaa, mpaka jana juzi ile nimeangalia mechi. Yule Mkude kwa nini wanamweka benchi? Yaani najiuliza kwa nini Mkude anakaa benchi? Unaelewa? Lakini Mkude anaingia uwanjani anasambaza. Unaona kabisa ile nguvu ya mpira bado, japo hawezi kucheza dakika 90 lakini ana muda Mkude anacheza anakupa kitu. Yaani unajua wachezaji kama Erasto Nyoni, Mkude, unaelewa? Usimpe dakika 90. Yaani mpe dakika zake 30, unaelewa? Au dakika zake 40 akuonyeshe vitu anafanya. Unaelewa? Kutokana na umri na ule muda wake. Unaelewa? Lakini Mkude hawezi kucheza kama Peter Banda.
Peter Banda bado mdogo, lazima acheze dakika 90. Unaelewa? Kwa hiyo kiufupi, yani sometime mimi sioni Simba kama wachezaji wote wabaya. Kuna wachezaji wapo wazuri, lakini nafikiri ni uvivu wa kutokujua benchi la ufundi au viongozi wale meneja labda anashindwa kupambanua, kuongea na kocha vizuri kwamba kila mtu mpe namba. Kwa sababu sometime ndio maana mimi naambiaga watu. Nilikuwa nagombana na watu kwenye group fulani, naambia watu wanamshutumu kocha. Unaona, wanamshutumu kocha kwamba inakuwaje sijui hivi na hivi, kwa nini kikosi hakikucheza siku ile, kocha labda akazingua wachezaji aliwaacha nje kwa sababu eti majeruhi sijui na nini, wachezaji tukaenda tukafungwa ile mechi kule tukatoka sare. Kuna meneja pale mnamsahau, meneja wa timu. Ambaye meneja huyo naye anasimamia na nguvu pale, anaweza akamwambia kocha hawa na hawa na hawa na usiwapange kutokana na shida hii na hii na hii na hii. Kocha atafanya nini? Kocha mwenyewe yuko chini ya huyu meneja, atafanya nini? Kwa kocha na basi sawa basi nitapanga kikosi kilichokuwepo. Kwa hiyo muda mwingine hata hawa viongozi nao wana shida. Unaelewa? Sifikiri kocha kama aliamua kuwasimamisha hawa wachezaji afu meneja akasema hawa wape namba wacheze. Unaona? Kama kocha alikataa, unaona, sifikiri kitu kama hicho. Kiukweli tuna shida ndani ya Simba. Msimu huu tusajili, Mwenyezi Mungu atujalie tusajili usajili mzuri, tuweze kufanya vizuri. Lakini mimi kiukweli kama Nyami Simba nasema na narudia, kiukweli kabisa kama hawa viongozi wako pale, sioni Simba ikienda kufanya vizuri. Japo tutasajili, lakini sioni tena ikienda kufanya vizuri. Naona tu tukiendelea kuteleza tena na kuomba misamaha tena.
Sawa. Huyu ni Nyami Simba tunazungumza naye hapa, kile ambacho alichokizungumza baada ya yeye muono wake anavyoiona klabu ya Dar es Salaam Young African baada ya kutangazwa kuwa mabingwa mara 29 kombe la NBC Premier League jana, ambapo Yanga African waliweza kuingia dimbani kucheza na Dodoma Jiji, lakini baada ya dakika 90 kutamatika katika uwanja wa Azam Complex pembezoni mwa jiji la Dar es Salaam, Yanga wao waliweza kupata ushindi mnono kweli kweli, na mwisho wa siku wao wakatangazwa kuwa mabingwa wa 2022 na mabingwa wa 2023. Hii ni Shingo TV na hapa nilikuwa nazungumza na Nyami Simba, yale ambayo yote aliyokuwa ametuambia, basi nina imani kwamba mimi ni nani niweze kuyapinga. Hii ni Shingo TV na hii ilikuwa ni Sports Update ya Shingo TV. Mimi naitwa Zaidu Abdul Masud, niseme chao.
CAF shirikisho sio? Tuwasifie kwa sababu ndo timu pekee sasa hivi inayowakilisha nchi, ndo timu pekee sasa hivi inayopanda ndege. Unaona timu zingine zote hazipandi ndege. Haina ubishi, haina upingamizi sana, japo wenzetu hawa tunawasifia, lakini wanatutukana kweli na jezi zetu. Yani wanatutukana, wanatusumbua kweli mtaani huko. Yani utafikiri kama Yanga, yani sijui nisemeje. Kiukweli ni pongezi kubwa kwao, na hii haijaja mara moja. Unakumbuka Yanga walishafanya hivi zaidi ya mara mbili Wakasajili wakafeli, wakasajili wakafeli. Kwa hiyo wakasajili ndio kikosi kikafanya kazi msimu wa mwaka jana, wakachukua msimu uliopita. Unaelewa, na msimu huu pia wanachukua 22 23. Kwa hiyo ni kazi kubwa sana ya uongozi wa Yanga. GSM nafikiri anafanya kazi kubwa sana ndani.